Wazee wanakupenda, penda, wafanyikazi wanakupenda, wafanyibiashara wanakupenda, wanataka watembee.
Check one two, check one two, check.
Haya, asante, asante. Watu wetu hamjambo.
Check one.
Haya, huko nyuma mna. Haya, asante. Watu wa Chebarus mlikuwa mmenimiss sana. Nasikia mlikuwa mmekuwa kama wale wana wa Israeli wakati Musa alienda kutafuta sheria, akarudi akapata wengine wameunda ng'ombe ati ni Mungu, wengine mlikuwa mmefanya hivyo, muko chonjo. Sasa watu wetu sisi, hii mpango ambayo tunafanya sio mzaha, tunafanya vile nasikia viongozi wengine wanatembea wakisema kwamba ati ni kilo 2, ati ni kilo ngapi. Mimi wakati nilichukua hatamu ya uongozi wa Trans Nzoia, niliangalia nikaona watu wetu wako na njaa sana. Maana nilikuwa naamka nyumbani watu wako, nikienda kwa ofisi na wote walikuwa naomba tu chakula. Tukasema ufukara, ile umaskini wa njaa ni mbaya sana. Mimi nikasema nitaweka pesa kwa bajeti, nikishirikiana nao ma MCA tununue mbegu tupatie watu wetu. Na huwa nawapatia mbegu ama huwa siwapatii? Hata mimi wale ambao wananiomba chakula sasa wamerudi chini, hata sioni watu ambao wanaomba chakula. Maana hii mbegu nikiwapatia mkienda kutumia vizuri, haki ya Mungu hawezi kuwa na njaa, si ndio? Sasa watu wako na fitina, hata wale viongozi mmechagua wengine wananipeleka kule seneti, anatembea nunua mbegu na kupatia watu. Kwani mimi nawatianga nani hii mbegu hii? Unajua hao wanataka ile mipango ya kupagua watu. Ati nikileta mbegu hapa nataka nikuwe na kalisi. Ninasoma jina unakuja, nasoma jina unakuja. Ati wanataka nifanye hivyo? Maana mimi najua kuna watu hapa hana shamba lake, si ndio? Lakini amekodesha ama amekatiwa na mtu, ama mama mzee amekatia mahali, ama kijana baba amekatia mahali. Sasa nikwambia ulete title na kitambulisho nikupatie mbegu, utapatia watu wangapi? Ni wachache sana. Mimi bora mbegu nimekupatia na umepanda katika dunia hii yangu hii, imemea imepata mahindi, mimi niko sawa sawa. So wenye fitina waendelee na nini? Watu wangu, wacha niwaambie, uongozi ni kitu ngumu sana. Wananchi wakipatia nafasi na heshima kwamba wewe kati ya watu wote tumekubali wewe tuongoze, hata kama wewe ni mtoto unalazimishwa kukomaa haraka haraka. Lakini kuna viongozi ambao mlipea kura wakashindwa kukomaa, kazi yao ni fitina na ukora na wizi na mshene na kila kitu chafu chafu, yote hao ndio wanafanya. Inafanya kazi yangu hata kama inakuwa ngumu sana. Kila mahali unaenda unasikia fitina fitina. Sasa saa hizi wameenda kule State House, wamepewa pesa. Ati Natembeya amesema Ruto hawezi kanyaga Trans Nzoia, hata akikuja tunamtimua mbio. Sasa wamepewa pesa ati kuja kutengeneza ground, ati kupembeleza nyinyi, kupembeleza nyinyi. Na wamepewa shilingi, wakiita mkutano, wale watu ambao wameita wanatakana kuwalipa shilingi 1,000 moja, 1,000 moja. Hawa jamaa wanakula pesa yote, alafu wanasema, wanaenda kusema kwamba mambo bado ni ngumu, tuendelee kufanya mikutano. Wanakula pesa mingi kutoka State House. Kwani president akikuja hapa mimi namkataza kama nani? Tamkataza kwani? Yeye wacha tu akuje atuambie ametufanyia nini? Ama namna gani? Kama hajafanya aseme nitafanya, ama namna gani? Sisi hatuwezi kataza yeye, lakini sisi tuko na tofauti kubwa sana na yeye. Maana mimi nilitembea na Raila Odinga tukitafuta kura marehemu, si ndio? Kura yetu wanasema haikujaa, tukaanguka, tukaenda kwa upinzani.
Watu wangu, mkisikia mimi naongea, naongea kama gavana wa upinzani. Mimi siko ndani ya serikali. President Ruto ako na watu wengi ambao wanatakana kusifu yeye. Natembeya sio kazi yangu kusifu president. Kazi yangu kama gavana ya upinzani ni kukosoa yeye. Ama namna gani, watu yangu? Na kuna mambo mengi ambayo serikali imeharibu ambayo lazima tuseme. Hao wengine wanakuja kuimba kwaya hapa, kuimba kwaya hapa, waulize hao ni kitu gani serikali ya Ruto imefanya Trans Nzoia hii tangu achukua hatamu ya uongozi ni nini? Waseme moja. Ndio waseme Natembeya ni mbaya, waseme amefanya hii na wewe ukubali, ni gani hiyo? Nyinyi watu wa Chebarus, si nimefanyiwa na president? Hata Wakale wenye mko hapa mmenunuliwa suti, mnalipiwa fees, mnaletewa maziwa, mmepewa mbolea, mmeletewa maji. Na mbona mimi nikisema rais ameshindwa na kazi, nyinyi mnakasirika? Kukuwa rais wa Kenya sio mambo ya ukabila. Ukikuwa president, wewe huna ukabila tena, umekuwa president ya watu wote. Na tukikukosoa, jamii moja isikasirike. Kama hao viongozi wa Kale hapa wanatembea wakinipiga piga mimi, wanafikiri mimi naingilia president kama Mkale. Hapana, naingilia rais kama rais wa Kenya, sio kama Mkalenjin. Ama na wakisema tusiingilie rais, waniambie leo, nataka tuambie maneno kama imeenda mbaya. Waniambie wachana na huyu wetu, ingilia huyu rais mwingine, waniambie ni nani. Ama mimi nimeongea vibaya? Rais lazima abebe taifa la Kenya lote. Mambo ya mapendeleo, hata nyinyi Wakale wakati wanapeana kazi ya polisi, wanagawana huko Nairobi, wanapatia watu wengine. Nyinyi mmepata nini hapa? Mnaletewa nafasi mbili, mnapewa usiku, ile ingine yote wameenda kuuzia matajiri. Alafu mkiambiwa mnakasirika, Natembeya ako na ukabila. Niko na ukabila gani? Mimi nitawaambia ukweli mpaka mfungue masikio. Maana mkifungue masikio, hakuna siku utakuwa na rais mbaya tena. Ama namna gani, watu wetu? Sasa angalia, hawa kina mama wakienda kujifungua wakati wa Ruto, wa nini, wa Uhuru, kulikuwa na Linda Mama. Mama anaenda hospitali anajifungua, halipi chochote. Linda Mama ilienda wapi? Pesa ya Linda Mama iko wapi? Hawatuambii, si ndio? Wanaendaenda hivi. Angalia mfumo wa elimu, education system, ndio na mwalimu hapa. Kuna kitu inaitwa CBC. President haelewi CBC, waziri yake haelewi, Kindiki haelewi, DO haelewi, county commissioner haelewi, mzazi haelewi, mwanafunzi haelewi, Natembeya haelewi. Hii mfumo gani hii mbaya hii? Ati mtoto akipata E, ati ndiye amepita. Wapi dunia hii inakaanga hivyo? Na tukisema hivi wanasema tunawaingilia. Tunaingilia namna gani? Watengeneze mambo yakuwe sawa sawa, ama namna gani? Watu wetu, wacha niwaambie, hii ulimwengu, hata kule Amerika ambayo wameendelea, masuala ya ukulima inawekwa mbele sana. Hakuna mkulima ambaye anawachiliwa peke yake. Hii taifa la Kenya kwa sasa inatakikana kuwa wakati wa kulima hivi, serikali inatakikana kuwa imeleta matrakta inalimia watu mashamba. Serikali inatakikana kuleta mbolea inapatia wakulima bure, alafu tuwaachilie waende wajisimamie peke yao. Lakini kwa sasa serikali hii inataka nyinyi mulishe watu, mulishe taifa la Kenya, gharama ya maisha irudi chini, lakini hawataki kusaidia mkulima. Mkulima ako peke yake tu. Hii mbolea ambayo inayo kule kwa cereals, wangapi wanafika huko? Wangapi wako na pesa ya kununua mbolea huko? Mko na pesa kweli? Nipate watu yangu wako na pesa. Hata nikitaka kuwapatia kitu wasema, "Gavana, sasa hizi tuko sawa sawa." Mimi najua uchumi imekuwa, si ndio? Lakini hapa Chebarus, maana mimi nilikuwa DO hapa, mnajua nyumba kwa DO hapa, mimi najua vile mnaishi. Kulikuwa na kijiji hapa chini ilikuwa inaitwa Sokomoko wakati huo. Bado iko. Inaitwa Mwangaza. Si ndio? Mimi nilikuwa DO hapa, mimi naelewa. Hapa Chebarus kuna watu mwaka inaweza kukwisha kama hajawahi kushika shilingi 2,000 ati ni yake kwa mfuko. Wakati mmoja anaweza kusanya mwaka mzima ifike milioni 2,000, si ndio? Lakini kwa wakati mmoja tu aseme, "Leo kwa nyumba yangu niko na 2,000." Wangapi wako na hiyo pesa? Hata saa hizi nikifunga hiyo geti hiyo, niseme wale wenye wako hapa hamtoki kama huna shilingi 50, wangapi watalala hapa?
Si karibu wote mtalala hapa. Hiyo ndio umaskini mimi naongea juu yake, na hiyo ndio umaskini ambayo serikali inatakana kupigana nayo. Saa hizi serikali inapambana na mambo ya chang'aa na mambo ya busaa. Wanapiga watu wanataka kuzima busaa na chang'aa, kwa sababu wale viongozi ambao mchagua Trans Nzoia hii wanaenda hapa Uganda, wanaleta methanol na ethanol, wanachanganya na maji, wanapatia watoto wetu wanakunywa hiyo pombe. Na hiyo pombe mwanaume akikunywa, akienda nyumbani hata hawezi ingia kwa nyumba, anakuja polepole, hataki kuamsha mama na anaingia chini ya kitanda. Mwanaume, maana hakuna kitu kingine kitu inakuwa inafanya ni kukojoa peke yake. Hiyo pombe ni mbaya, hiyo pombe ni mbaya kabisa, na ni viongozi wetu wanaleta. Naambia serikali ya Trans Nzoia, tunaonea mbali kabisa watu wa security. Hii pombe inakuja inapita Swam, hiyo ethanol inakuja inaua watu wetu, na nyinyi mnakimbizana na wamama na busaa. Busaa ni pombe, busaa ni pombe. Nilikuwa naambia wengine, mimi nikikuwa mdogo, wakati kabla sijaanza kutambaa, mama yangu alikuwa anapalilia mahindi, na wakati wameenda kupalilia mahindi, sisi watoto wadogo tulikuwa tunapewa busaa ile inaitwa muna. Mnajua muna? Ile yenye haijaiva bado ni tamu, kama imewekwa sukari. Unakunywa hiyo, mama anakufunika na towel chini ya mti. Wewe unalala kuanzia saa 4 mpaka saa 10, mama atalima, atakubeba mkienda nyumbani, si ndio? Tulikuwa tumenona, hata malaria haikuwa inatushika sisi. Busaa ni pombe kweli, kusema tu kweli. Na busaa, watu wakunywe busaa, wafuate mambo ya nani ya methanol. Methanol inamaliza watu wetu. Methanol hatutakuwa na kizazi tena. Hao vijana ambao wanakunywa methanol, ukimpatia msichana saa hizi anatoroka, hawezi mama hapo, hata kama ametoa nguo hawezi mama hapo, anakimbia. Na haya mambo ndio nilikuwa napigana nayo nikikuwa DC huko Murang'a. Nikienda Murang'a huko, wamama walikuwa wanaandamana kila siku kwamba wazee wamepotea nyumbani. Nikasema hii kupotea ni nini? Kumbe wazee walikuwa wameshindwa na kazi kabisa. Hii mambo imekuja Trans Nzoia sasa. Kule tulikuwa tumefunga nursery school, tumeweka police station, maana hakuna watoto. Sasa tukielekea na hii, mimi sitakubali maneno yafanyike Trans Nzoia hii. Watu wetu tukijua mtu ameleta methanol kwa nyumba, mnaniambia mimi nakuja hapo, tunachoma hiyo nyumba na hiyo methanol. Tumeelewana? Watu wetu wasikunywe sumu, hiyo kitu inachoma maini, inachoma kila mali. Mtu hata akikula hawezi nona. Maana tunakunywa nini? Sumu. Wawachane na chang'aa, chang'aa ni kama vodka ama namna gani? Kama whisky, mnakunywa tu kwa kiasi, usikunywe methanol. Hata ukikunywa ndogo namna hii inakuumiza. Wanajaribu kubalance, maana ukikunywa ile ambayo iko concentrated inakutoa macho, unakuwa blind. Sasa wanahakikisha kwamba watu wasikuwe blind, maana watu wakiwa blind macho yote yatakuja hapo. Lakini hii mambo ya methanol hii lazima tumalizane nayo, ama namna gani watu wetu? Si namna hiyo? Jambo la mwisho, watu wa Chebarus, leo nataka muonyeshe mfano mkubwa kwa kaunti mzima ya Trans Nzoia. Tumekuwa na watu ambao wanatufuatafuata kila mahali, vijana ambao wanachukua mbegu na hawana shamba, anachukua mbegu na sasa kuna kiongozi mmoja ameweka lori hapo, anapeleka kwa lori, anapewa 200, anapewa kwa lori, anapewa 200, na wanasukumana na watu. Watu wa Chebarus hapa, na kuna wengine hata wametoka Botwa, wengine wametoka Sinyerere, wengine wametoka Makutano. Nyinyi mnajuana. Ukiona mtu anasumbua na umweka yeye kando, ama namna gani? Mimi sijaleta mbegu ili chukuliwe na mtu aende akauze. Nimeleta mbegu na kupatia bure ili ende kwa mchanga yetu hapa tukuze mbegu. Kaa kwa line na utulie, hapana sukumana. Lakini kama umetoka town kuja kusumbua mimi hapa, leo ndio ile siku mimi na wewe tunapitana, na hamjawahi kujua ubaya wangu, mtaujua leo. Mimi sitaki ujinga leo kabisa, ile ukumbavu mimi sitaki. Wacha tupatie watu wetu mbegu waende wapande, tusikuje kufanya biashara. Na kama umeleta gari hapa ya kubeba mbegu, hiyo gari leo utaenda nayo nyumbani, tutachomea hapa hapa, maana hiyo ni wizi, si ndio? Inaitwa instant justice, ama namna gani watu wetu? Tuko pamoja. Sasa Nilienda kule Kiminini, nikaenda kule Kwanza, watu wakaniambia, gavana, wale watu ambao wanajaribu kupingana na wewe ni Wabukusu watatu, lakini wamepangwa. Kuna mtu atakuja kupita katikati yetu, kama Waluhya tumesimama wengi na tukate kura, mwingine apite katikati. Wakikuja hapa wanatakana waambie gavana ameshindwa kufanya hii, maana mimi kila kitu ambaye naambia mwananchi wa Trans Nzoia nimefanya, ingine naendelea kufanya, si ndio? Wakuje watuambie miaka 10 ya Ford Kenya, maana wengine walikuwa ndani ya Ford Kenya, ni kitu gani moja walifanya ila kula pesa ya wakazi wa Trans Nzoia? Waambie ukweli, maana sisi hatutaki kupoteza barabara, ama namna gani watu wetu? Na sisi tulikubaliana hao watu hatuwaiti majina yao, mnaojua wako watatu, hatuwaiti majina, tunawaita na Mnioholo. Tunawaita nani? Wakiita mkutano mnasema tunaenda mkutano ya Namunioholo, si ndio? Mkitoka huko mnasema tunatoka mkutano ya nani? Msiwaite majina, hata Mungu hawezi kufurahi mkiwaita majina. Sasa mimi nataka tupige tawe, si ndio? Maana hii tawe inaonyesha dunia kwamba tuko sawa sawa. Si mnaona nilikuwa Nyahururu juzi tukapiga tawe huko. Watu huko nje wanapenda Natembeya kuliko hapa nyumbani, sijui kwa nini. Eh? Sasa nyinyi mnakubali watu wanakuja kunitusi hapa, mnanipenda aje? Hadi mnanipenda? Mnanipenda? Wacha nione wale ambao wanapenda Natembeya. Na mimi ni hapa mmeona kina Obed, tunaona? Nataka kuwa senator. Siasa watu wetu inapangwa. Mkiona sehemu zingine chama moja imeshinda kuanzia chini chini mpaka juu, wamekaa mahali wakakubaliana kwamba gavana anapatia. Mimi nasema ikifika 2027 tunajipanga vizuri, si ndio? Nikisema enda barabara hii, msipingane, msipingane. Maana wao mnachagua watu, baadaye wanatusumbua, hatufanyii kazi. Si ndio watu wetu? Sasa mmeona Obed, mmemwona? Kijana mzuri, hana fitina, hana umama mingi, si ndio? Tumeona Katundi ameanza kutulisha, anatulisha, si ndio? Tumeona yeye na hao vijana wengine wote wako hapa. Huyu seneta tutakuja kuwaeleza watu yangu, na mimi nataka for the first time msikie, ama namna gani? Wamalwa kijana alikuwa anatuambia pigia huyu kwa Ford Kenya na mnapiga. Mimi nitakuja kuambia kwa rais, hata wakati wote tukitaka mbolea kupeana bila malipo tutapeana, ama namna gani? Soja tupige tawe basi, alafu niwapange, ama namna gani? Haya, funga watu. Njaa, ufukara, ufukara, mapendeleo, mapendeleo, umaskini, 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 UDA, Ford Kenya, UDA, Ford Kenya. Ni muko chonjo sana. Alafu sasa nataka hivi, nataka wamama wangu wote,